Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama wewe ni mmoja ya watu ambao unafuatilia sana mitandao ya kijamii, basi jina la Carry Mastory linaweza likawa ni moja kati ya majina ambayo umeshawahi kukutana nayo, maybe huenda umemfollow kabisa ama umekutana naye wakati una search kwenye search engines, na akawa ni moja kati ya watu wako wa karibu sana kuliko maelezo. Carry Mastory amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisikika sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wanafuatilia habari za udaku, basi Carry Mastory ni sosi yao nzuri sana ya masuala ya habari za udaku. Amekuwa akichambua watu bila kuogopa. Ni mrembo ambaye mara nyingi hakuna aliyemfahamu mpaka pale ambapo ameamua kuanza kuja sasa kwenye vyombo vya habari. Tokea kipindi watu waanze kumfuatilia, basi watu wameanza kumfahamu kwa undani zaidi ya kwamba Carry Mastory ni mtu wa design gani. Sasa personally nimetamani sana ni kuinform ya kwamba Carry Mastory siku kadhaa ambazo zimepita alikuwa ameibiwa akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram ambayo amekuwa akiitumia zaidi kama sehemu ya mawasiliano yake, na kilichojitokeza ni kwamba hakufahamu ni kwa namna gani ambavyo imechukuliwa, lakini baadaye alikuja kutoa taarifa ambazo bado sijapata ule umakini wa hizo taarifa juu ya namna ambavyo alikuwa ameibiwa hiyo akaunti yake ya Instagram. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamehangaika sana na swala la namna ambavyo anaweza kairudisha akaunti yake ya Instagram, na finally amepata bahati ya kuweza kuipata akaunti yake. Right now, dakika chache ambazo zimepita kabla sijakuja kuzungumza hili na kukuwekea hewani hii habari, ni kwamba Carry Mastory ameenda kwenye page ya Instagram ile ya Hamisa Mobeto, na tunafahamu ya kwamba Hamisa Mobeto ni moja ya warembo ambao yuko nao kwa ukaribu wa hali ya juu, lakini pia amekuwa ni moja kati ya wasafisha njia wa Hamisa Mobeto kwa namna ambavyo Hamisa Mobeto amekuwa akikaa naye karibu zaidi. Urafiki wao pia, kama ungetamani kufahamu, ni kwamba Carry Mastory alisema wakati anafanyia exclusive interview kipindi cha nyuma kidogo ya kwamba yeye huwa hamchafui mtu ambaye hana tatizo. Mara nyingi anamchafua mtu ambaye anamletea tatizo, anaandika mambo yake ya siri. Amekuwa akibahatika namna pia kuyafikia na kuweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yeye anaona kwamba yanakuwa ni sahihi kwake kuweza kuyazungumza, ndio maana amekuwa akifanya hivyo. Lakini pia imekuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo inamweka zaidi town, na sababu ambayo imemfanya Carry Mastory kuweza kuja kwa mara nyingine tena kwenye page ya Instagram ile ya Hamisa Mobeto ni mara baada ya yeye kuweza kuipata akaunti yake ya Instagram, na watu wanajiuliza sana, imekuwaje ameipata? Nani aliyemwibia? Amefanya fanya vipi kuweza kuipata akaunti yake ya Instagram? Lakini pia ana maamuzi gani juu ya watu ambao wamemwibia akaunti yake ya Instagram? Has_billion nimeipata hii, ikanibidi pia nikusogezee wewe ambaye umekuwa sana sana ukitamani arudi, kwa sababu umeshazoea kupata habari nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa sosi kubwa zaidi za hizo habari kwa upande wako basi amekuwa ni Carry Mastory, na ningetamani pia kuhakikisha pia na kusogezea hizi story zote kwa pamoja ili uweze kufahamu ni nini ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anasemaje juu ya ujio wake kwenye ukurasa wa Instagram na mipango yake mingine ikoje, namna ambavyo atafanya kazi, lakini pia ana mambo gani ambayo amejipanga kuja nayo ili kuhakikisha kwamba anafanikisha kile ambacho yeye alikuwa amekipanga, na to the end pia mafanikio yao yanakuwa vile ambavyo alikuwa anatamani yawe. So Carry Mastory right now amekuja kwenye ukurasa wa post ya Instagram ambao Hamisa Mobeto alikuwa ameweka, lakini pia ni kutokana na posti ambayo Hamisa Mobeto alikuwa ameiposti. Posti yenyewe inasomeka hivi: My daughter baby fans, akawa amemtagi akasema, yani huyu mtoto hata ukimwona sehemu unajua kabisa ni mtoto wa Hamisa. Akaweka alama ya kuweza ama emoji ya kukiss, na akawa pia amemtagi kwa kutumia jina lake la Instagram, na akawa ameendelea kuandika akisema kuwa Nakupenda sana lakini kila siku unabadilisha ndoto. Kesho utasema sijui ukiwa mkubwa unataka kuwa nani. Akamtag, akamchum, akaweka emoji za makopakopa kama sehemu ya kuonesha anampenda kwa hali ya juu zaidi. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wake ameweza kuandika. But still bado Carry Mastory hapa ndipo ambapo amepata airtime ya kuweza kuja kwenye ukurasa wake wa Instagram akamwandikia Kiingereza hicho nimeambulia hai tu. Hapa kitendo cha yeye kuweza kuandika hivi, basi comment zimekuwa ni nyingi za watu ambao wamekuja hapa kuweza comment pia na wao kuhusiana na Carry Mastory especially. Kwa mfano Diamond Platnumz amekwambia at Carry Mastory, ushapata hela wewe ya kununua ka IST ka kwako, ndo usharidhika ama naona ushamisi hela za matangazo, rudi bwana, tumekumisi. Lakini hakuwa tu mmoja ambaye amemkumbuka Carry Mastory, watu wamekuwa ni wengi zaidi, mpaka Choke underscore light anamtag at Carry Mastory, hivi ujue unatutesa wambea jamani, umerudi lakini najua huenda umerudi kwa masharti. Kills the time, kills the time, anakuambia umerudi pia kwa masharti. Official Ruby anakuambia mashara, umerudi tena Carry Mastory. Pia Mina anakuambia Carry Mastory, kama ni wewe kweli, hata mimi nimekumisi. Elizabeth anakuambia Carry Mastory umerudi, akachekelea. Lakini mwingine anakuambia hongera sana, karibu tena Carry Mastory. Hapa kila mmoja ambaye amecomment kwenye page hii ya Hamisa Mobeto alikuwa na comment kila ambacho kimeonekana especially kuhusiana na Carry Mastory, mpaka amesahau ya kwamba aliyekuwa anaongelewa ni Baby Ferns, mtoto wa Hamisa Mobeto. So kila mmoja anamzungumzia Carry Mastory, na nikijaribu kuangalia pia hapa kuna comment zimekuwa ni nyingi, of course kila mmoja bado anamzungumzia. Kwa mfano I am White anakuambia at Carry Mastory at new underscore Carry Mastory underscore TZ, wenye jina lake ama mwenye jina lake kaja, sasa wewe tuambie wewe ni nani? Alikuwa anajaribu kumwambia mtu mwingine ambaye ameanza kulitumia jina la Carry Mastory, akimweleza kwamba Carry Mastory right now tayari amesharudi, mwenye jina lake Carry Mastory amesharejea. Sasa tuambie wewe ni nani haswa? Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi. Habiba Chambuso anakuambia Carry Mastory shoga, bora urudi kulipoza hatari. Fatuma pia anakuambia Carry Mastory jamani, nimekumisi sana. Kila mmoja anatamani kumwona Carry Mastory. Mami underscore TZ anakuambia Carry Mastory melody mami, I miss you jamani, Carry Mastory. I am Mastory anakuambia Carry Mastory I say. Huyu ni Iso Mastory anakuambia Carry Mastory I say. Happy Daudi anakuambia uko wapi Carry? Lakini pia Simple Grace amekiss akamhitaji pia Carry Mastory. Everybody is like, hey Carry Mastory, where have you been? Of course account yake mama zaidi ya ukurasa ule wa Instagram nimejaribu kuiangalia hapa, ina followers 1 point something, 1.7, 1.1. Carry Mastory ni account moja kubwa sana ya Instagram ambayo ina followers zaidi ya milioni 1, na kama kweli Carry Mastory amerudi, basi hii huenda ikawa ni account yake official ile ya ukurasa wa Instagram. Na Hamisa Mobeto alichokuwa amekiposti mpaka Carry Mastory akawa amekuja hapa ni video ambazo mnaziona hapo, lakini pia nitaziachia huko mwishoni msikie kile ambacho alikuwa anakizungumza. Lakini pia nikipata airtime nitahakikisha nazungumza na Carry Mastory pia ili nifahamu kama kweli ameipata akaunti yake ya Instagram, na nitahakikisha iwapo kama nitafanikiwa, basi video mtaiona kupitia hapa ndani ya HBTV na Carry Mastory atakuwa live, mtakuwa mnamsikia akiwa anazungumza hapa hapa ndani ya HBTV. So unachotakiwa endelea kutune in, make sure kwamba umesubscribe na make sure umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine kwa undani zaidi. Like that way.
Hi. Yay!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.